Nachotaka kuambia hata watani tarehe 8 waogope kuja, wasije na uchawi. Uchawi wa mpira mazoezi, hawajaloga, ila tunachokisema wao wamefeli kwenye mazoezi. Sisi hao si walikuwa wametumwa, hao walitumwa na wana Simba. Sasa sisi tunawaambia hivi, walikuwa hawajui nini maana ya ubaya ubwela. Maana yake ni gusa achia twende kwao. Wao wana Simba wanasema gusa, dondoka, tupate penati, hivyo tu kama kawaida.
Na kwa upande wa mashabiki wa wananchi tumefurahia. Wengi sisi tuko Kigoma, ni wana Kigoma, lakini tunapokuja swala la wananchi lazima tushabikia wananchi. Mashujaa siku nyingine wakicheza na Simba basi tuko Mashujaa, ila leo sisi ni wananchi. Tano.
Mnaonaje Mashujaa wamechezaje?
Mashujaa wamejitahidi, lakini kwa Yanga naweza kusema kwamba hawakufanya chochote ya Mashujaa, hakuna alichokifanya. Kwa upande wetu ambacho tukiangalia tukasema kwamba kwa wananchi hata waje kinyume nyume, waje kwa kuchuchumaa, lakini kwa timu ya sasa wananchi ni timu kubwa. Timu ya wananchi ni timu kubwa, hatukuwa na shaka na hilo. Kwa sisi tuliona kama ni swala la kawaida tu, kwa sababu ni timu kubwa kwa wananchi. Mashujaa ni kitu kidogo sana kwetu. Waloge wasiloge, kwetu sisi ni wananchi. Ni unasema kwamba wenyewe wanasema kwamba ubaya ubwela, sisi tunasema ni ubaya ubwege. Kitu ni kizuri, hatuogopi chochote kile. Tumefanya kitu kizuri sana. Hatuogopi chochote hata kidogo. Kama ulivyoona tano. Tumewakumbusha watu tano. Kwa kama tano wakisema kwamba wameuza mechi, kuna wengine tulichowagonga tano. Iko hivyo, asante sana.
Tuko na mashabiki hapa. Unyama. Sawa, tunaanza na nani? Mambo.
Tunataka Simba, tumeshashinda moja na nini, tumeshinda 5-0. Tunataka Simba tarehe 8.
Tunataka Simba tarehe 8. Tunataka Simba tarehe 8.
Unasemaje?
Tumerudi kwenye mfumo, ni mwendo wa 5-5, ni mwendo wa 5-5.
Umeonaje mechi?
Mechi ni tamu sana, hiyo tunasubiri tarehe 8. Tarehe 8 blaza. Msalimie sana Millard Ayo.
Kwanza tumwagiza Azam wakawasha nyente.
Neno gani?
Sisi kama wana Yanga tumetoka sehemu mbalimbali tunakuja kuishabikia timu yetu na imeshinda. Mimi ndio Mustafa Busende. Yanga oye!
Mashujaa tu kufungwa 5. Sio Mashujaa tu kufungwa 5. Simba ashafungwa 5-1. Akakaa kwa Mkapa pale na namtafuta tarehe 8. Tarehe 8 nampiga goli 8 huyu.
Huyu hapa.
Brother, fikisha taarifa. Ni salama tarehe 8 kwa Simba. Kwa Simba tarehe 8.
Tumemsikia Simba ndio kilichobaki, yani biashara imeisha.
Hii adhabu kwa Simba.
GSM anaharibu ligi kwa sababu anadhamini ligi, anafanya ligi ikosa ubora.
Kwa sababu gani?
Bodi ya ligi iangalie sheria kuhusiana na mdhamini wa ligi, kwa sababu unakuta timu zinadhaminiwa na timu tano zinadhaminiwa na mtu mmoja, inakuwa ni ngumu katika kuachia na kucheza mpira. Bodi ya ligi tunakwambia
Na Simba yumo, na Simba yumo. Hesabu tano brother.
Kocha wa Mashujaa hawezi kukaa kocha miaka miwili ang'ang'anie timu ya baba yake, atoke, hatumtaki.
Kwa hiyo kocha ndio amesababisha
Ndio hajui kupanga listi. Kocha hajui kupanga listi, atoke, atuache.
Nini sasa unaweza kushauri nani?
Hakuna cha kushauri, kocha atoke. Tunashauri nini? Hii timu.
Kwa hiyo ni uzembe wa nani kufungwa?
Kocha.
Wachezaji walikuwa vizuri?
Wachezaji uji, kwa sababu kocha amewapanga wachezaji uji. Kwa hiyo kocha uji, wachezaji uji, atoke.